Tafadhali. Lakini tukirudi, lakini kwa sasa msikilizaji, bwana, twende direct kwa issue na item, tufanye haraka faster quick, watu wanataka burudani wewe.
Yes, I.
Haya, tuingie kwa vita issue na tendere, twende nalo.
1, 2, 3. Item number 1.
Number one.
Yo.
Bana, tayari zimekatika ngapi? 35 dakika baada ya saa 4 asubuhi saa za Afrika Mashariki. Na ikifika wakati kama huu, basi bila shaka tunakwenda kwa issue na ma items.
Yes I. Ndio.
Lakini asante sana kwa wale ambao tayari ameminya kupitia 93.1. Bana, pia asante sana kwa yule ambaye ameminya kupitia masafa 94.9.
Thank you so much kwa wale ambao tayari washaminya kupitia masafa 99.7 na asante pia kwa 88.5.
Bana, asante pia kwa yule ambaye ameminya kupitia njia yetu ya kidijitali zaidi ikiwa ni www.radiokaya.co.ke
Yo, yo, yo. Asante sana kwa wale wote ambao wameminya kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram @RadioKaya. Sasa hivi pale Facebook tuko live.
na ile nyumba yetu ya Facebook saizi it's on fire.
Pale we it's on fire. Kwa hiyo kama una simu yako Android inaingia, ina uwezo wa kuingia Facebook na ikatazama video live. Hebu minya, minya pale ndani sasa hivi.
Hata kama uko na Apple.
Ingia pale ndani sasa hivi umcheki mzee wa kitaa aka mzee wa tendere, umcheki malkia wa chipukizi aka Malkia wa Pwani.
Yes, I. Malkia wa Pwani. Kama uko na Android, kama uko na Apple kama mimi, kama uko na Windows kama mimi hivyo.
Yo. Yani anything, anything. Anything, anything, anything. Twende wewe. Anyway, Mkamburi, straight
To item number 1.
twende kwa item namba moko. Orabashikarabakantai.
Yende mbele injili yo.
Injili yo iende mbele.
Yende mbele injili ya Yesu.
Iende mbele.
Yende mbele injili yo.
Iende mbele.
Yende mbele injili ya Yesu. Ndiyo maana tunasema yende mbele.
Nasema iende mbele.
Ndio maana na tunasema yende mbele.
Ndio maana tunasema iende mbele.
Ndio maana tunasema yende mbele.
Haya, mpigeni Yesu makofi tafadhali, mpigeni Yesu makofi. Hey.
Yaokoa,
Yaokoa.
yaokoa,
Yaokoa.
yaokoa.
Yaokoa. Bwana, twende kwa item nambari moko faster quick. Injili ya Mwenyezi Mungu, injili inaokoa msikilizaji. Haya, nipeleke maeneo mimi, wacha niminya biti na sitaki kitu kinajulikana kama nini.
Kitu kinajulikana kama mchezo, msikilizaji.
Yes.
Item nambari moko, twende zetu Kericho.
Kericho, item iende mbele, injili yo iende mbele, iende mbele, injili ya Yesu.
Yes I. Injili yo iende mbele. Iende mbele.
Iende mbele, injili yo
Iende mbele.
iende mbele, injili ya Bwana.
Iende mbele.
Twende nalo item nambari moko Kericho. Mchungaji ambaye ni pastor aka Reverend. Ana majina makubwa makubwa, Reverend. Mchungaji afumaniwa,
Na mkewe pabaya.
sijui kama hapo amepelewa. Yaani mchungaji amefumaniwa na mkewe mahali kona mbaya sana.
Akichunga kondoo wake.
Katika hali ya kutatanisha. Iende mbele. Sinema ya Bwerere iliweza kuzuka eneo la Ainamoi, jimbo la Kericho, pale ambapo jamaa na mkewe walikorofishana vibaya sana, kisha wakapiga magoti na kuombeana.
Ndio. Iende mbele.
Kwa mujibu wa gazeti la Taifa Leo, bana, mkewe akamsindikiza na kumtakia kila laheri mumewe, lakini baadaye okay, alright, acha nianzie hapa. Bana, sema sema za mtaani zinaarifu kwamba jamaa huyo ambaye Si ujifanya, ni pasta. Jamaa huyu ambaye ni what?
Pasta.
Aliondoka nyumbani juzi akimwarifu kwamba mkewe alikuwa akienda kuhubiri eneo la mbali.
Yaani alikuwa anaenda kuhubiri injili, anaipeleka maeneo ya mbali.
Anapeleka injili iende mbele, msikilizaji.
Maeneo tofauti tofauti.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Oh, shakara baba, shakara baba, shakara baba, baba, shakara bakantai.
Yani mchungaji huyu alikuwa anaenda kuhudumia kondoo wake.
ndio Kondoo
maeneo ya mbali.
Mama yangu.
Anapeleka injili ya Mwenyezi Mungu maeneo ya mbali.
Oh my God. Na kwa mujibu wa gazeti la Taifa Leo, basi inasemekana mkewe hata alimsindikiza na kumtakia kila la heri.
Ati.
Lakini baadaye akapata fununu kwamba mumewe alienda kushiriki uasherati na kimada mmoja anayeishi mji wa mbali. Na ndio hapo mke alipoamua kufunga safari kwenda kuangalia mumewe ambaye alimkuta lodging aka guest house Na kondoo wake Wanaendeza injili kwa hali ya kutatanisha, na baadaye wakalishana makonde, ila mwisho wakaishia kuombeana.
na kondoo wake. wanaendeza injili.
Piga magoti tumuombe Mungu.
Yani huo ni
pepo huyu. Huyu ni pepo huyu.
Yani mpaka mtu anakuombea kila laheri.
Pepo ndio.
Umeenda umepeleka injili ya Mwenyezi Mungu mbele katika mji tofauti, lakini umeniacha mimi hapa nafunga nikiomba. Ukifika kule miujiza ifanyike.
Mama yangu. Baada ya kupigana wakapiga magoti wakamwambia mpepo huyu. He's a devil, devil huyu ni pepo tu. Ashindwe na alege. Bwana pastor, sampuli hii tunamuitanga vipi? Mpuzi aliyetaradali.
1 2 3. Item number 2.
Haya, twende kwa item number 2, mtoto wa kike.
Item nambari 2, twende zetu Meru.
Meru, Todhie, hatuwezi kosa maeneo ya wiki, haiwezi isha bila kutaja hiyo maeneo.
Yes, I.
Ya, jamaa mmoja kule maeneo ya Meru apigwa kalamu baada ya kumhadaa mdosi wake ati kwamba mkewe kajifungua pacha watatu. Anataka kwa wanawake inaitwa maternity leave, kwa wanaume ni leave.
paternity
Kwa hiyo alitafuta paternity leave ya kimakosa huyu. Lakini naye alikuwa mpuzi kweli huyu, alikuwa mjinga huyu. Kwa sababu gani? Utaombaje pasta wako ruhusa ya kwenda ati unakwenda bibi yako kaza? Sio mdosi atakutembelea tu aje aone mtoto inakuwaje.
Si ndio?
Before ataniangalia uko mbele, lazima mdosi atamtembelea.
Ndio.
Ama watu wa kazini lazima atafanyaje?
Watatembelea kushika mtoto.
Bana jamaa huyu ambaye amepigwa kalamu sasa hivi ana kazi, maana yuko nyumbani sasa hivi, mpuzi alitaradali. Bana Lofa aliyekuwa akifanya kazi katika boma moja eneo la Buri, ama ni Buuri Meru kula, alipigwa kalamu baada ya kumdanganya mdosi wake eti mkewe amejifungua mapacha ili apewe likizo. Na penyeza mtaani zinaarifu kwa mabosi na wa barobaro huyo alikuwa akijua Lofa hakuwa amejaliwa mke, kwanza hana mke. Hamjui kudanganya. Mnadanganya vipi sasa hivyo? Danganya kitu ambacho kinafanana na ukweli. Hebu give me a type of how you can lie.
Kwa mfano kuna kitu kinajulikana kama stupid reasons.
Yes.
Yani sababu za kipuzi
sana, hizo sababu za kijinga ambazo
alafu kuna zile sababu za kipuzi lakini zinaweza katokea Kwa mfano, bosi nisamee nimechelewa kazini.
kabisa.
Palikuwepo gari na jam.
Kulikuwa kuna jam,
na mimi nikachelewa. Hiyo
sababu ya kipumbavu hiyo. Hiyo sababu ya kijinga sana.
Lakini mwambie bosi wako, mimi nilipoketi ndani ile gari, safety belt
ilikataa kufunguka. Ilikataa, yani
si mimi, ni safety belt ilikataa.
Ilibidi gari nipeleke gereji
ikafunguliwe huko. Ndio maana yake nimechelewa.
Ni sababu ya kijinga, lakini sasa utafanyaje? Hebu tuende kwa item namba 3 Mkamburi du.
1 2 3. Item number 3.
Item namba 3. Haya, kuhubiri hiyo ni taaluma kama Ulikuwa una taarifa, sio kuhubiri hubiri, tunahubiri maandiko mengine hayapo.
Ndio.
Haya, twende nalo. Item namba 3.
Twenzetu Kakamega.
Kakamega kuna pasta ambaye kule amefanya upuzi ule utaradali na namshangaa mimi.
Ndio.
Pasta mmoja amuua rafiki yake baada ya kumfumania akila uroda na mkewe.
Rafiki yake ambaye ni mzee wa kanisa.
Mzee wa kanisa. Akamtia ninio kitaa akamuua kwa sababu amemshika. As a pastor. Now let us talk as those people ambao wamekuwa blessed.
Wako na imani.
Wako na imani, those people who have faith. Tuongee sasa kama watu ambao tumebarikiwa na tuna imani.
Ndio.
Kama pastor umemshika the same kama yule pastor mwingine ambaye tumemzungumzia hapo awali, item ya kwanza, ukimshika mkeo na mume mwingine, no, haina haja.
Mke wako. Ni pepo.
Hiyo ni pepo. Pepo mchafu. Unafaa wewe kama mhubiri unapiga maombi pale pale.
Ndio.
Yes, pepo mchafu shindwa. Sio kama unanielewa? Kwa sababu unapojitangaza wewe kama ni pastor, ujue umetangaza vita kati ya wewe na shetani.
Na tayari unaambiwaga ukipigwa kofi upande huu
Unageuza upande mwingine, ingaje sijaona mtu akifanya hivyo, lakini inawezekana kwamba ukipigwa kofi huku ugeuze huku.
Yaani angempata na mke wake leo, angempata kesho.
Angemwambia mke wangu hata usiwe na wasiwasi, mimi najua kabisa kwamba hii hali ni pepo mchafu.
Ni pepo.
Kwa Pastor Ntabu ni pepo mchafu huyu, unaona? Kwa hiyo tupige magoti tuombe huyu pepo wa ngono, huyu pepo wa usherati, huyu pepo huyu aweze kutoka na kuenda katika shimo la giza.
Ndio. Ndio. Kutoka. Ndio.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yule pastor alikuwa anafaa kusemaje? Anyway, mke wangu kweli kweli amesikia uchungu.
Pole. Pole sana, umepatwa na pepo.
Kabisa.
Inamaanisha kwamba maombi yetu hatukuyakaza sana.
Ndio.
Hatukuyafanya vizuri.
Hatujafunga Raundi hii hatujafunga mke wangu.
Ndio maana umepatwa na pepo.
Ndio maana pepo huyo wa ngono, pepo wa sharata.
Amekupata.
Hallelujah. Item gani imekubamba zaidi? 0702 931 931.
Bana, vuta waya pia kupitia 0702 949 949.
0702 997 997.
Ama 0702 885 885.
0702 931 931.
Ama 0702 949 949.
0702 bana 997 997.
Ama 0702 885 885 pia.
Yo.
Bana, tuma ujumbe fupi kupitia nambari yetu ya SMS ambayo ni 20931.
Ndio. Asante sana. Pia ukitaka zaidi unaweza kudondosha comment yako kwako pale kupitia Facebook page ya kwetu, dondosha comment pale useme unaonaje na item gani imekubamba zaidi, ili tuweze longa na maana tunaangalia pale kwa issue na item. Tutakuwa tunasoma pia wale ambao wameminya pale. Na mimi ndo.